Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kusubscribe ili uweze kujiweka kwenye nafasi ya kupata taarifa pamoja na stori mbalimbali ambazo zinatokea na zinazidi kuendelea kutokea kwenye kona zote za dunia. Sasa kama ilivyo kawaida, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hivi sasa na sisi hatujasita kuweza kukuletea hapa kwenye Bongo Fasta kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tunaamini unaweza kupata taarifa hizi kwa ukweli na uhakika zaidi. Wiki chache zilizopita nyuma, msanii Alikiba aliweza kushare picha yake kwenye mtandao wa Instagram na picha hiyo iliweza kutafsiriwa kwamba kuna bonge moja la nyimbo linakuja, na ukifuatia kwamba Alikiba hivi karibuni hajatoa ngoma ambayo ni ya kwake peke yake. Kwa hiyo mashabiki wengi sana wakawa wamekaa standby kuweza kuipokea nyimbo mpya ya msanii Alikiba. Lakini kwenye kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kwamba jambo lililokuwa linafuatia kumbe sio nyimbo ya Alikiba bali ni collab ambayo Alikiba ameweza kushirikishwa na msanii Aslay. Sasa leo kupitia mtandao wa YouTube wameweza kuiweka video yao hiyo ambayo inaitwa Bembea, ambayo Aslay ameweza kumshirikisha Alikiba, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Aslay amemshirikisha Alikiba kwenye nyimbo zake. Ameshawahi kufanya kazi na wasanii wengi, lakini Alikiba hajawahi kufanya naye kazi. Na leo aliweza kuitambulisha hii nyimbo kwenye kipindi cha XXL kilichopo Clouds FM, lakini pia wameweza kuiposti nyimbo hii kwenye mtandao wa YouTube. Video yake ni nzuri kabisa na inavutia, nyimbo pia ni nzuri, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kwenye video ambavyo vimewafanya watu wajiulize maswali mengi, kwa sababu kuna location kama mbili hivi ambazo zimetumika kwenye hii video. Kwanza kuna location ya kwanza ambayo imehusisha mazingira ya nje ambapo Aslay alikuwa akionekana kwenye mandhari mazuri kabisa, mandhari yenye bustani nzuri kabisa, akiwa na mdada ambaye alikuwa anamuimbia kwenye hii nyimbo. Wameonyesha sehemu ya ufukwe na sehemu kama hizo. Ni sehemu ambayo inaonekana ilikuwa ni sehemu moja ambayo waliweza kuifanyia hii video, lakini kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana waweze kuiongelea ni kwamba kwenye location hii ya nje Alikiba hajaonekana hata kidogo, na Alikiba kwenye sehemu yake wakati anaimba ilikuwa ni location ambayo ni ya ndani kabisa, ni location ambayo tunasema indoors ambao wamefanyia studio, na Alikiba ameweza kuimba humo mwanzo mwisho, hajaonekana kwenye location ya nje. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Aslay alishindwa kumsafirisha Alikiba mpaka sehemu aliyokuwepo, au wakati anashoot kwenye mazingira ya nje inawezekana Alikiba alikuwa na ratiba nyingine kabisa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya hasara ya kufanya kazi na wasanii wakubwa kama hawa, kwa sababu unaweza ukapanga siku yeye akawa kwenye ratiba nyingine kabisa. Na kitu kingine ambacho watu wamekuwa kikizungumzia na kimeweza kuwaudhi watu wengi sana, hasa mashabiki wa Alikiba, ni kuhusiana na kwamba Alikiba aliweza kuwatahadharisha au aliweza kuambia kwamba kuna jambo kubwa linafuatia, na watu wengi sana wakawa wamekaa standby kwamba wakihisi Alikiba anatoa video au anatoa nyimbo, lakini cha ajabu ni kwamba Alikiba amekuja kutokea kwenye collab ambao ameshirikishwa na Aslay, kitu ambacho watu wengi sana hawajapendezwa nacho, kwa sababu watu walianza kujiandaa wakitarajia kwamba Alikiba ataweza kutoa nyimbo, kwa sababu wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wakatarajia kwamba inawezekana huu ndo wakati mwafaka wa Alikiba kuweza kutoa nyimbo yake kubwa kabisa kama ilivyo Seduce Me na nyimbo ambazo zilipita. Lakini kwenye hali ambayo ilienda tofauti na matarajio ya watu wengi ni kwamba Alikiba hajatoa nyimbo yake binafsi, bali ameweza kutokea kwenye nyimbo ambayo ameshirikishwa na Aslay. Kwa hiyo kitaalam kwamba hii sio nyimbo yake. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kukasirishwa na wameongea sana mambo mengi sana, lakini pia Alikiba ameweza kumsifia Aslay akidai kwamba ni msanii mzuri na ana mashabiki wengi na mziki wake ni mzuri, kwa hiyo hakuona tatizo kuweza kufanya naye. Wakati Aslay kwa upande wake alipoulizwa kuhusiana na tension au tuseme na hali ya kufanya kazi na msanii Alikiba, alidai kwamba alikuwa anaogopa na alikuwa makini sana, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Alikiba ni msanii mkubwa sana, anaenda kufanya naye kazi, kwa hiyo umakini ulikuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea mtandaoni kuhusiana na hii nyimbo, watu wakiwa wameshindwa kuipokea vizuri kutokana na kwamba imeenda tofauti na vile walivyotarajia, lakini pia watu wengine wameweza kuiongelea kwa namna nzuri kabisa kwamba nyimbo ni nzuri na inazidi kufanya vizuri na Aslay anazidi kufanya vizuri zaidi kwa kuwashirikisha wasanii wakubwa waliomzidi. Kwa hiyo kama hujaitazama nyimbo ya Aslay, unaweza kwenda kwenye akaunti yake ya YouTube kuweza kubonyeza link pale, nyimbo inaitwa Bembea, amemshirikisha Alikiba. Ukiitazama basi unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment hapa na uniambie, je, umeionaje hii nyimbo? Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa.